Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine tumekutana hapa katika kupeana taarifa ya kimichezo ambayo ni kubwa kwa hii leo. Na kabla sijakupa taarifa ya kimichezo ambayo nimekuandalia kwa hii leo kutoka ndani ya Simba Sports Club pamoja na Wydad, ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, basi ambao unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa kibao nzuri, basi bonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribed, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Sasa tarehe 28 ya mwezi Aprili mwaka 2023 itabaki kuwa ni siku ya kihistoria, siku ambayo Simba Sports Club haitaisahau maishani, siku ambayo mashabiki wa Simba Sports hawataisahau maishani, siku ambayo mwanga wa kijani ulikuwa unawaka na mara ghafla mwanga mwekundu unatokea na kuzima matumaini ya Simba Sports Club kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wydad Casablanca wameizima ndoto ya Simba kibabe. Wydad Casablanca wamewafanyia unyama Simba Sports Club katika uwanja wa Mohamed wa tano katika mji wa Kasa, mji pale mjini pale Morocco. Siku ambayo Simba Sports Club wanaonesha umwamba, lakini ngoma inakwenda inakuwa ni ngumu. Mtazamaji wa Umela Media, ni kwamba Simba Sports Club wamepoteza mechi ya kuwania kufuzu nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kwamba Morocco, vijana wa Morocco pale Wydad Casablanca, Wydad Athletic Club wamefanikiwa kuiondoa Simba kwa penati 4-3. Sasa mechi ilikuwa ni nzuri kabisa. Simba walipoteza kwa bao moja ndani ya dakika 90 na hivyo kuifanya level ya aggregate ya mabao kuwa ni bao 1-1, kwa sababu mechi ya awali Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini walivyoenda Morocco pale ni kwamba ndani ya dakika 90 Wydad Casablanca wanafanikiwa kupata bao moja, swala ambalo linafanya itumike mikwaju ya penati, na mpaka mwisho ni kwamba Simba wanapoteza kwa penati 4-3. Wydad Casablanca wanafanikiwa kupata penati 4 na Simba wanafanikiwa kupata penati 3 na hivyo kutolewa moja kwa moja kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Simba Sports Club walipambana kidume sana. Simba Sports Club wachezaji wake walijituma kwa nguvu, wachezaji wake walionyesha namna ambavyo kocha Robertinho amewapa ujuzi wa kuweza kupambana katika mechi za kimataifa, lakini mwisho wa siku ni kwamba Wydad wanatumia uzoefu wao kwenye michuano ya kimataifa na wanaiondosha Simba na kufanikiwa kwenda hatua ya nusu fainali. Imeshuhudiwa mechi moja kubwa ambayo watu wengi hawakutarajia kama Simba anaweza kaonesha upinzani mzito kiasi kwamba hata mashabiki wa Wydad wenyewe ilifika sehemu na wenyewe wakaanza kuona kwamba kama shughuli imekuwa pevu sana. Kipindi cha kwanza Simba walicheza, lakini Wydad wanafanikiwa kuwa wajanja na wanafanikiwa kupata bao ndani ya dakika 30 za awali, kwa maana kwamba kwenye mchezo unaweza ukaigawa, inatakiwa kuzigawa dakika 15 za awali, dakika 15 za pili na dakika 15 za mwisho. Dakika 15 za awali Simba alifanikiwa kuizuia Wydad kwa kila engo, lakini dakika 15 za pili ndani ya dakika zile 30 ni kwamba Wydad Casablanca wanafanikiwa kuingia nyavuni. Simba Sports Club maana yake ni kwamba wameonyesha kwamba wamesogea katika soka la Afrika na sio timu ya kuichukulia poa, kwa sababu watu au timu nyingi zimeenda kwenye ule uwanja Mohamed wa tano na mwisho wa siku zimejikuta zikiambulia mabao mengi kuliko kawaida. Mmojawapo ni Rivers United ambaye anakuja kucheza na Yanga hapa Tanzania kwenye michuano ya hiyo kabla hajarudishwa huku kwenye kombe la shirikisho alipigwa bao 6 na Wydad Casablanca. Lakini unaona kwamba namna gani ambavyo Simba wao wameweza kuonesha umwamba. Penati ndo zinaamua kwamba ninyi mnatakiwa kuishia hatua ya robo finali na mrudi kwenu Tanzania.
Mkaendelee kupambania makombe mengine yaliyosalia, hasa ligi kuu ya NBC pamoja na Azam Sports Federation. Simba ameonyesha kwamba Afrika Mashariki soka linakuwa. Simba ameonyesha kwamba Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla sio nchi ambazo baada ya miaka 5 zitakuwa hapa zilipo, zitakuwa mbali zaidi. Yote kwa yote ni kwamba Robertinho ameshajifunza jambo, Simba amejifunza jambo, mashabiki wa Simba amejifunza jambo, na hali kadhalika hata viongozi wa Simba na wenyewe wameshajua kwamba ni namna gani ya kucheza mechi za kimataifa. Simba walistahili kumaliza mechi lakini mwisho wa siku Wydad wanatumia uzoefu wao. Wachezaji wa kiwango cha hali ya juu Wydad Casablanca, wachezaji ambao wamesajiliwa kwa fedha nyingi Wydad Casablanca, wachezaji ambao wana uzoefu wa mechi za kimataifa, na ndio maana Wydad Casablanca ndio bingwa mtetezi, lakini Simba wanaonesha ubishi mbele yao na kuhakikisha dakika 90 inaisha kwa aggregate ya bao 1-1. Mechi ni ngumu sana ilikuwa. Yote kwa yote ni kwamba Simba, karibuni Tanzania, mjipange upya mwakani mpate tena kurejea kwenye michuano ya kimataifa na muweze kufanya vyema zaidi. Simba imeishia robo fainali, nusu fainali wameingia Wydad Casablanca. Kama hujabonyeza neno subscribe, fanya hivyo hivi sasa, itakuwezesha kuweza kupata taarifa zote za Umela Media.